Ni wakati mzuri pia wa kuweza kuzipata taarifa ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania, lakini nikwambie tu kabla ya kwenda sana na kuweza kuzipata hizo taarifa, basi nikukaribishe Dream Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa wewe ambaye hujasubscribe basi jaribu kusubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye hujabonyeza alama ya kengele hapo pia bonyeza alama ya kengele. Vile vile pia kwa wewe ambaye hujatufollow katika mitandao yetu ya kijamii tufollow pia ni Dream Online TV, Instagram na sehemu nyingine yote. Kubwa zaidi ni kuweza hapa kusubscribe kwa wewe ambaye huja subscribe. Vile vile pia like, comment na share, wasambazie na ndugu jamaa na marafiki pia waweze kuzipata hizi taarifa za ukweli na uhakika kutokea hapa Dream Online TV. Mimi naitwa William Charles, Mr. WC, nikukaribishe sana pia uweze kuyafahamu yaliyojiri katika michezo na burudani nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Tunafahamu barani Afrika kwa sasa kuna michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Imekuwa ni michuano mikubwa sana ambayo inaziwezesha baadhi ya klabu mbalimbali hapa barani Afrika ambazo zilifanya vizuri zaidi katika msimu wa ligi zao za nchini kwao, pia msimu uliopita wa mwaka 2019 2020 zimekutana sasa na kuweza kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na klabu ya Simba Sports Club ambayo iko hapa nchini Tanzania, klabu ya Wydad Casablanca, Wydad AC, lakini pia klabu ya MC Alger, klabu ya Horoya, klabu ya Zamalek, klabu ya Al Hilal na klabu ya Al Ahly. Pia vile vile kuna klabu ya Sundowns FC, AS Vita, kuna klabu ya AS Tunis na klabu nyingine nyingi ambazo zimekutana pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikwambie tu moja kati ya klabu ambayo imefanya vizuri zaidi pia katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikitokea ukanda wa Afrika Mashariki ni klabu ya Simba Sports Club ambayo imezidi kufanya vizuri zaidi na kuweza kuiwezesha mpaka kuweza kufikia hatua ya robo finali ambayo inakaribia kwenda kuchezwa siku za hivi karibuni pia katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na Simba kama Simba pia kumbuka, kupitia michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika walimtimua kocha wao aka Mr. Kishingo ambaye alikuwa anaiongoza Simba na aliongoza pia hadi kufikia hatua ya makundi, na by the way pia alikwenda Sven van der Broek. Bwana Sven van der Broek pia alikuwa mmoja kati ya kocha ambao alikuwa anaifundisha klabu ya Simba pia, na mwisho wa siku akawezesha pia kuweza kufika hatua ya makundi, lakini pia baadaye akaweza kuondoka katika klabu ya Simba na sasa wanaye kocha Didier Gomes. Huyu ni raia ambaye amekuja hapa nchini Tanzania pia kuifundisha na kuipika klabu ya Simba na amewezesha pia kufika hatua ya robo finali. Yeye bado yupo anaendelea na klabu ya Simba akishirikiana na kocha msaidizi Bwana Suleiman Matola ambao bado wanaendelea kuifundisha klabu ya Simba Sports Club mpaka sasa, ikiwa na wachezaji ambao wamezidi kufanya vizuri zaidi pia na wachezaji ambao wamezidi kuingizwa katika first 11 ya wachezaji bora zaidi barani Afrika, wachezaji kama kina Luis Miquissone, wachezaji kama kina Metacha Mnata, Onyango pia na wachezaji wengine wengi ambao wameshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwamba mimi hapa nitakuletea pia rekodi ambazo ama rekodi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza utaweza kuzifahamu pia timu zilizofungwa mabao machache, lakini tutaziangazia pia timu ambazo zilifunga mabao mengi katika michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika, hasa katika hatua ya makundi, na timu ambazo zimeshinda mechi nyingi sana pia utazifahamu. Kwanza tukianza na timu zilizofungwa mabao machache ni Wydad AC imefungwa bao moja, lakini pia Simba Sports Club imefungwa mabao mawili, lakini pia timu ya MC Alger imefungwa mabao manne, timu ya Horoya imefungwa mabao manne, lakini pia timu ya Zamalek imefungwa mabao matano na Al Hilal pia imefungwa mabao matano. Kuna klabu ya Al Ahly pia imefungwa mabao matano. Hizo ni timu ambazo zimefungwa mabao machache katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia timu zilizofunga mabao mengi, tukianza na Al Ahly pia imefunga mabao 11, Sundowns FC imefunga mabao 10, lakini pia AS Vita Club imefunga mabao 10, klabu ya Simba Sports imefunga mabao 9, AS Tunis imefunga mabao 9, Wydad AC imefunga mabao 9 pia. Hizo ni timu ambazo zilizofunga mabao mengi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile pia timu zilizoshinda mechi nyingi, Simba ikiwa iko juu kileleni hapo imefunga imeshinda mechi 4, lakini pia Sundowns FC ya South Africa hii imeshinda mechi 4. Vile vile pia Wydad AC imefunga mechi 4. Kuna AS Tunis imefunga mechi 3, Al Ahly pia imefunga mechi 3. Na hiyo ni rekodi tu ambayo ukitazama jinsi ambavyo umeisikiliza hapo na kuitazama pia ni kwamba unaona kabisa pia Simba rekodi imeibeba Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, na katika baadhi ya misimu ambayo Simba imejitahidi na kuweza kufanya vizuri zaidi pia ni pamoja na huu msimu, hasa msimu huu wa 2020-2021, hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika imezidi kufanya vizuri zaidi pia ikiwa imefungwa mabao machache, nazungumzia imefungwa mabao mawili, lakini pia ikiwa imefunga imeshinda mechi nyingi, ikiwa imeshinda mechi 4, lakini pia ikiwa imefungwa imefunga mabao mengi kidogo, pia ikiwa imefunga baadhi ya mechi nyingi zaidi, pia ikiwa imeshinda mechi 4 katika zile mechi 6. Kuna mechi ambayo ilifungwa bao 1-0 kule nchini Misri, lakini pia iliweza kutoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unaona ni michezo miwili tu ambayo imepoteza mchezo mmoja, lakini pia mchezo mwingine iliweza kutoka sare, lakini yenyewe imeweza kufanya vizuri zaidi pia na kuweza kufunga mabao mengi, imefunga mabao mengi zaidi, mabao 9 katika hii michuano ya ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi. Vile vile pia kama ambavyo umeona imefungwa mabao machache hasa ikitofautisha na timu kama Al Ahly pia ambayo yenyewe imefungwa mabao 5, kama timu kama Zamalek imefungwa mabao 5, lakini pia timu kama Horoya pia imefungwa mabao 4, lakini Simba yenyewe imecheza vizuri pia na kuweza kufunga mabao kufungwa ama kufungwa mabao machache, mazungumzia mabao mawili. Vile vile pia Simba hii kama ambavyo nimekueleza pia imefanya vizuri zaidi ukilinganisha na timu nyingi kubwa hasa za barani Afrika. Unaambiwa imekuwa moja kati ya timu ambazo zimefunga mabao mengi kwanza, ikiwa ni tofauti ya bao moja tu na timu kubwa sana barani Afrika, timu kama Sundowns, timu kama AS Vita. Tunafahamu pia AS Vita ni moja kati ya klabu ambazo zimefanya makubwa zaidi pia barani Afrika, hasa huu ukanda wa maziwa makuu, hasa huku ukizingatia nchini Kongo ni moja kati ya nchi ambazo zina timu nzuri sana, lakini pia zilikutana na Simba na zikaweza kufunga, lakini pia kufungwa na kuweza kufanya tu vizuri. Kwa hiyo Simba ni kwamba rekodi zimeibeba Simba hasa katika ligi ya mabingwa msimu huu. Kwa hiyo Simba inataraji kwenda kuendelea kufanya vizuri pia katika mchezo ambayo itafuata hivi karibuni pia ya robo finali ambayo itaanzia hapa nyumbani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kukaa karibu nasi pia tutakupatia taarifa zote ambazo zinajiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mimi ni William Charles, subscribe, like, comment na kushare. Hii ni Dream Online TV.